Mashindano hayo yameandaliwa na Jumuiya ya Kufundisha na Kuhifadhisha Qur'an Chuo Kikuu cha Waislamu Morogoro na kushirikisha wanafunzi kutoka vyuo vikuu na vya kati nchini vikiwemo Chuo Kikuu mwenyeji MUM, Mkwawa, UDOM, Kampala, Chuo Kikuu Huria Tanzania na Chuo cha Utumishi. Akizungumzia asili ya ushindi wake, Abdallah Shaweji amesema kuwa pamoja na juhudi binafsi, Allah mtukufu ndiye anayejua zaidi kuhusu ushindi wake.
Mashindano yana vitu vingi, kwa hiyo ikitokea umepata nafasi ya kushinda, basi unafurahi na unajisikia vizuri na unamshukuru Allah, lakini pia unaongeza juhudi. Siri ya mafanikio ya kila jambo ni juhudi, lakini siri kubwa anaijua Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa nini nimeshinda siku hii ya leo.
إذا جاءهم أمر من الأمن أو الخوف أذاعوا به.
Jaji mkuu katika mashindano hayo Saidi Othman Abdallah amesema washiriki wa mwaka huu wamekuwa na ubora mkubwa katika usomaji wa Qur'an, jambo ambalo limeleta ushindani mkubwa kwa kila hatua.
Kwa mwaka huu alhamdulillah, mashindano naweza nikasema yameweza kufana kwa asilimia kubwa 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 sana. Naam, na ukilinganisha zaidi na mashindano ambayo yameweza kupita, mashindano haya ni miongoni mwa mashindano ambayo yamekuwa na washiriki wachache zaidi na ni washiriki ambao walikuwa na quality.
Mgeni rasmi katika mashindano hayo Ali Asa Ali, kwa niaba ya Sheikh Othman Ali Kaporo, mkuu wa tuzo za mashindano ya Qur'an Tanzania, amewataka washiriki wote kuwa mabalozi wa kuisomesha Qur'an katika vyuo vyao.
Kila mmoja anaelewa mazingira ya chuo alichotoka, ajue yeye ni balozi katika chuo alichopo, ni balozi wa Qur'an. Afanye kazi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia ile Qur'ani aliyompa, na yeye awarithishe Qur'ani ile wanavyuo wenzake ambao wao hawakupata bahati ya kulelewa katika mazingira ya kuijua Qur'ani.
Hayo ni mashindano ya 13 kufanyika chuoni hapo ambayo huandaliwa kila mwaka, ambapo mwaka huu washiriki zaidi ya 30 wamechuana kwa ngazi ya juzuu 1, juzuu 5, juzuu 10, juzuu 20 na juzuu 30.
Qur'ani ukiipambania, ukijituma katika kuhifadhi Qur'ani, kuisoma, haiwezi kukutupa. Kwa hiyo yani, pambana, soma Qur'ani, Mwenyezi Mungu hawezi kukuacha, hawezi kukuacha hata kidogo. Ukaihifadhi Qur'ani, basi mambo yako mengine yote yataenda.
Mpate hamasa kwa mashindano haya ambayo yamefanyika siku hii ya leo. Kwa hakika ni jambo zuri sana ambalo limefanyika hapa mbele ili kuwahamasisha wale ambao wana uwezo wa kuhamasika.
Nikiripoti kutoka hapa mkoani Morogoro, mimi ni Abdulhamidu Shabani, Mahaasin TV.